Alikuwa na uwezo wa kuongea mawazo yake kabla bado ya ajenda yenyewe kuamuliwa katika Central Management Committee. Sawa? Unaweza enda kwa media uongee useme mimi nafikiria kama katibu mkuu ama mimi kama Sifuna sitaki tuwe katika muungano ya UDA na ODM. Sawa?
Naam.
Lakini wakati Orange Democratic Movement iliita meeting na ikaweka hiyo agenda katika debate, ulisikia kuwa majority walisema wakae wasupport Kenya Kwanza government mpaka 2027. Sawa. Sifuna akitoka kwa hiyo meeting, lazima hiyo alipatiwa nafasi ya kuongea huko ndani. Hata wengine maybe walipatiwa nafasi ya kuongea huko ndani, kwa sababu hapo kuna ruhusa ya kuongea. Lakini watu wakipiga kura na waweze kusema tumeamua kama chama tuweze kufanya kazi na UDA mpaka 2027. Sasa wewe kutoka kama katibu mkuu hapo, hauna budi ila tu kusupport hiyo mjadala ambaye imeshaamuliwa na chama. Ukitoka kando ya hiyo, sasa wewe ndio ubelieve na democracy, kwa sababu ulipatiwa nafasi yako.
Kweli.
Na demokrasi inasema walio wengi wape ushindi, walio wachache wapatie muda pia waseme upande wao wa mjadala, na wakishindwa wakubali walio wengi wameshinda.